Makofi ya mwisho tena ya nguvu kwake tafadhali. Asante sana. Naomba sasa nimwalike mwasilishaji wa pili, Mheshimiwa Robert Makaramba, Jaji mstaafu wa Mahakama Kuu. Karibu sana Mheshimiwa Jaji tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza naomba mlihamishe hapa liende pale. Hapa linakaa kanisani na kwa wanasiasa tu. Alafu uliweke hivyo kwamba nisipate shida ya kuumia shingo kusoma kinachoendelea huko. Kwa hiyo liweke likae hivi nikaangalie watu niangalie na kule. Naomba mniwasilishie pepa yangu hapo juu. Kwanza yeah, thank you, Advocate Jebra Kambole. I must declare that amenifilisi maneno mengi nilikuwa nataka niseme. Nadhani waliotoa terms of reference hawakusema tuanzie wapi tuishie wapi. Kwa hiyo amesema mengi ambayo nimeshangaa na kwangu ninayo, ili nisiwapotezee muda nitasema ambayo hajasema. Sasa mada yangu kama mnavyoona ni natakiwa ni discuss kuhusu international and national legal framework on enforced disappearance. Labda niwaambie tu kwamba kwenye national sina la kusema kwa sababu hatuna sheria, ila kuna sheria zinazokaribia karibia kuzungumza mambo hayo, tutaziona. Sasa kuna mtu ana control slides eh? Hebu nenda kwenye nitakachokisema. Nitakiwa niwe na hicho cha kucontrol. Sasa sijui kwa nini mmeninyima haya mamlaka. Anani control mtu mwingine nayo inakuwa kama enforced disappearance. Sasa nilitakiwa nizungumze, lakini labda niwaambieni na nibidi niseme kwa sababu afadhali hii biashara ya kunicontrol mimi. Mheshimiwa Mwabukusi, nakushukuru sana. Kwanza niwaambie kwamba niliamshwa usingizini nikaambiwa nenda katoe mada. Nafikiri ilikuwa kama siku 4 zilizopita. Yaani mnaweza mkanionea huruma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwabukusi, sijalala siku 3 nikihangaika kutafuta hiyo International Legal Framework na nikaipata. Sasa nitaizungumza alafu tutaangalia hilo tatizo. Nadhani hili tatizo si la Tanzania peke yetu, ni la dunia nzima. Ila Tanzania kwa sababu tumeshtulia shtulia hivi karibuni tukadhani ni sisi peke yetu. Kuna wenzetu wanaumia kuliko sisi na jumuiya ya kimataifa imeshajua hilo. Sasa kwa kuanzia tu labda niwaambieni ile moto tukatakuwa nayo hapa. Mheshimiwa Mwabukusi, najua unapenda sana slogan. Nimesema hivi: equal access and timely justice for all, justice for those whose whereabouts are unknown. Ndicho tumekutanika nacho hapa. Tunatafuta haki kwa wasiojulikana, lakini hakuna binadamu asiyejulikana, ila huwa anafanywa asijulikane. Kwa hiyo lazima tumjue huyo anayemfanya asijulikane mwingine ni nani. Kwa hiyo ni sisi wanadamu wenyewe tunapotezana kama alivyosema Jebra. Sasa kila tarehe 30 August ni siku ya kimataifa ya wahanga wa kupotezwa. International Day of the Victims of Enforced Disappearance. Na nadhani serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tutamke wazi kwamba tutakuwa tunajikumbusha hiyo siku tarehe 8. Mheshimiwa Mwabukusi, kila ikifika tarehe 8 tutakutana kukumbushana. Serikali yetu tulikuwa tumesahau, lakini hapa tunaulizana nini hicho enforced disappearance. Amezungumza, nitazungumza kwa namna nyingine, matokeo yake ni nini na nini jukumu la dola. Lakini hii ya mwisho ni authoritarian regimes huwa zinatumia enforced disappearance kwa ajili ya kupeleka ajenda yao mbele, na hatujui ni ajenda gani. Sasa kama nilivyosema, je, hili tatizo liko kwa kiasi gani kwa Afrika na kwa Tanzania? Ukiangalia hizo statistics nilizozipata mwaka 2021, Hii inaitwa Working Group on Enforced Disappearance. Walichambua matokeo 46,400 ya enforced disappearance dunia nzima kwa yanatoka Afrika. Most of the cases yalikuwa yanatoka Algeria 3253, Egypt 289, Burundi 250, Sudan 177, Morocco 153 na Ethiopia 113. Ukiangalia haya matokeo, hizi nchi baadhi nyingi sana ziko kwenye conflict, civilian conflicts. Sasa Tanzania hatuna ofisi, hili tatizo halipo. Mwabukusi alisema hapa, the first problem, if you don't want to solve a problem, just pretend that doesn't exist. Hiyo tunaita ostrich doctrine. Mbuni akitaka adui asimuone anachimbia kichwa mchangani, hajui kwamba kiwiliwili kinaonekana. Au tunaita the naked emperor doctrine. Huruhusiwi kusema kwamba emperor yuko uchi, na especially kama wewe ni mtu mzima. Mtoto mdogo anaweza akasema, sababu atasamehewa kwa sababu hana criminal liability. Tanzania tuna anecdotal statistics. Tanganyika Law Society 12 Agosti 2024, yaani siku kama 4 baada ya sherehe zile za kimoja Umoja wa Mataifa, tulikuwa na matokeo yaliyokuwa recorded 84. Kwa hiyo zichukue, ukiweka ile working group kama ingekuja Tanzania tungeongeza pale na Tanzania 84, lakini sio official, sababu sio official statistics. Sasa tatizo hii nani imenigomea? Niangalie wapi? Huko huko. Kwa hiyo natakiwa ni ifesi eh? Tulienda shule zamani. Sasa the problem. Mwaka 2018 the African Commission on Human and People's Rights walipanua majukumu ya ile kamati yao inaitwa Working Group on Arbitrary Killings. Africa tulikuwa na arbitrary killings. Wameipa majukumu vile vile ya kucollect information and keeping a database of reported instances of enforced disappearances in Africa. Sasa kama Tanzania ni wanachama wa AU na hatuna official statistics, tutatoa wapi hizo statistics kama watazitaka hawa ndugu zetu? Kwa hiyo tuna jukumu lingine, ndugu wa Mwabukusi, namna gani tutapata official statistics za hao watu ambao wamedisappear. The first thing is ni serikali sasa tufike mahali tuseme hili tatizo lipo, hebu tutafute kwanza waliopotea ni officially ni vipi. Na sasa tunategemea kwamba labda Afrika watatusaidia kuhusu hilo. Sasa nini jukumu la serikali kwenye hili? Jambo ambalo linajitokeza sasa hivi, kuna watu ambao sio sehemu ya serikali au agent wa serikali nao wanahusika kwenye kuhakikisha kwamba watu wanapotea. Na hii ni mbaya sana, kwa sababu serikali kama haitakubali tatizo lipo, wahuni wachache wanaweza wakatumia huo mwanya kupoteza watu wengine, na hili limekuwa linatokea Tanzania sasa hivi. Tanzania sasa hivi tunapotezana humu humu, Waswahili kwa Waswahili tunapotezana, sijui nani anampoteza mwingine, lakini tunajua kwamba tunapotezana. Alafu kwa Afrika mnakumbuka kesi za Boko Haram, si ndio? That is not a state agent. Wahuni tu walikutanika, wanawapoteza wenzao, waliteka watoto wa shule mwaka 2014 276. Na mpaka sasa hivi Nigeria more than 1000 girls tangu 2013 hawajulikani walipo. Well, it's a serious problem in Africa, na mnaona jinsi gani ambavyo linakuwa rampant. Sasa what is the problem? Unajua ndugu zangu, mimi niliwahi kufundisha chuo kikuu. Sasa sijui kama niliowafundisha walielewa. Mheshimiwa Muliro yuko hapa, alikuwa mwanafunzi wangu, na Mheshimiwa Tulia Ackson alikuwa mwanafunzi wangu. Sasa sijui kama walielewa.
Lakini nadhani walielewa, maana mpaka kupata hicho cheo sasa hivi ni kweli aliyempigieni makofi. Kamanda Muliro si mnamfahamu? Nilikuwa namtania nikamwambia unajulikana kuliko IGP. Unajua ni kwa sababu gani? Anafanya kazi kwa uwazi. Hata wakimkamata mtu anawatangazia wananchi tumeshamkamata. Wasipomkamata hawatuambii. Sasa what is the problem? The main problem ambayo inatufikisha hapa, one of the main obstacles victims of enforced disappearance face in seeking justice is the absence of political will to acknowledge and confront the practice of enforced disappearance. Lack of political will. Watu wanakataa kwamba tatizo halipo. Kwa many African states wana refuse to acknowledge that the practice has taken or took place and do not investigate, nor do they keep official records to track cases. Consequently, impunity for this crime is rampant. Kwa tuna tatizo la impunity. Tunapambana na impunity. People are refusing to accept kwamba the problem exists. Sasa many African states deny that enforced disappearances take place or that they have taken place and do not investigate or keep official records. That's our main problem. Sasa mpaka leo kama nilivyosema, enforced disappearance is an international crime na imekuwa recognized kama crime mwaka 2010 wakati International Convention on the Protection of People Against Disappearance ilipocome into force. Ule mkataba nchi 18 kati ya 54 za Afrika wameratify. Tanzania has not ratified, ilisaini tu. Lakini hata hizo African states ambazo zimeratify, some of them have not made enforced disappearance a crime under their domestic laws or use a definition of enforced disappearance inconsistent with the International Convention. That is our main problem also. In Tanzania, we don't have a law. We have signed the convention. We have not ratified it. Kwa kati ya vitu ambavyo itabidi tuiombe serikali iratify, alafu watunge sheria maksusi inayoanzisha kosa jipya la jinai linaloitwa enforced disappearances. Tuachane na hivi vya habeas corpus. Sasa Afrika, Burkina Faso, Senegal na Tunisia ndio nchi peke yake kati ya hizo za Afrika zimecriminalize enforced disappearance. Ili neno enforced disappearance ulikuwa unataka kudadavua hapa. Enforce inatokana na neno forced, si ndio? Tuna police force. Sasa enforce manake ni kumlazimisha mtu. Kudisappear manake ni kutoweka. Kwa hiyo unatoweka kwa kulazimishwa. Kwa hiyo ni sheria ya kuzuia watu kulazimishwa kutoweka, ndio tunaitaka. Sasa Jebra Kambole alinisaidia hapa what is enforced disappearance, lakini mimi nimeiweka kwa Kiingereza rahisi. Ukitaka kujua, hata ukienda nyumbani, Marehemu Nyerere aliwahi kusema hivi, ukitaka kumwelewesha mtu aelewe, mweleze kama unavyomueleza mama yako, si ndio? Wengi si tuko hapa eh? Baba zetu huwa mababa huwa hawatuelewi zoezi. Kwa hiyo mtoto akitaka kitu kutoka kwa baba anapitia kwa mama, si ndio? Na mama si mnajua huwa ni wakati gani anamueleza baba matatizo? Si mnajua eh? Ni kwenye ile 6 by 6. Enforced disappearance, simply stated, is the act of making someone disappear against their will. Maana kuna watu wana disappear against their will. Ukienda nyumba ndogo umedisappear against your will. Lakini ukipotezwa kama walivyosema bila ridhaa yako, hiyo ndio disappearance, umetoweka, hata kama ni kwa sekunde moja aliyokuwa anasema hivi. Sasa therefore it refers to the arrest, lazima ukamatwe na unakamatwa illegally. Maana arrest inaweza kawa legal au illegal, au unaweza ukawa detained. Detention inaweza ikawa legal au illegal. Kama haikufuata sheria is illegal. Or abduction. Na ndio maana watu wengi wanaotekwa Lazima ufunikwe uso ili usijue unakoenda. Followed by refusal to acknowledge the fate of that person. Kwa hiyo hizo ndio ingredient alikuwa anazungumza Jebra ambazo katika sheria zetu itabidi ziingie. Sasa hii definition sio mimi nimebandua kutoka hiyo international convention ambayo sasa ina define hii new crime is an international crime. Lakini another convention ambayo ina define disappearance ni the Rome Statute on the International Criminal Court. Ila ile inahusiana na mass disappearance. Hii ya tunayozungumza hapa ni ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo it is an international crime na imekuwa recognized sasa kama international crime, na sasa hivi kwa sababu serikali tulisha saini tukaratify ili tuweze kubeba hayo majukumu yaliyoko kwenye huo mkataba. Kwa hiyo ile Rome Statute under section 7 subsection 2 inaitambua enforced disappearance kama crime against humanity. Kwa hiyo lakini ile Rome Statute code definition is too narrow. Hii ya kwenye hii convention mpya ni iko very broad. Kwa hiyo ndio hiyo, in summary tutafanya hivyo, tutaona sasa hizi enforced disappearance kama kosa lina vitu hivi vifuatavyo. Ya kwanza, haiachi na alama. Ndio tatizo kubwa la hili kosa, it does not leave any trace, na ndio maana kumpata huyo mtu inakuwa very difficult. That is a crime which does not leave any trace. Mheshimiwa Kamanda Muliro, unamuona huyu jamaa hapa eh? Anajaribu kutafuta hiyo crime. How do you get it? Hakuna alama za miguu, hakuna sijui za nini. Polisi si mnajua na vile vikale kaunga kenu mnakotembea nako kile, kwenda kuangalia vidole kama vimeshika hapa, hakuna hilo. That is the problem ambayo inatokezea. La pili, too often inaenda it goes without being punished, leaving its perpetrators with complete impunity. Na Mheshimiwa Jebra Kambole, hapa habeas corpus haifanyi kazi kwa sababu gani? Habeas corpus maana yake produce the body. Sasa unamwambia nani ya produce the body wakati umjui nani ana hiyo body? Kwa hiyo hata habeas corpus does not function. Ukienda mahakamani watakuuliza, who has the body? The government does not have the body. Unayo? Hapana. Umeshaliona hilo tatizo eh? Ingine, it makes people disappear against their will, often very suddenly. Na hii ni mbaya sana. Haupati hata muda wa kuiaga familia yako. Na familia inahangaika sana. Alikuwa anasema Jebra, yuko wapi huyu mtu? You can imagine the psychological impact ambayo inasababishwa kwa huyo mtu. Na huyo mtu mwenyewe ambaye amebanwa, amefungwa uso, hajui anaenda wapi na hajui amekamatwa kwa sababu gani. It's very painful. Alafu ndio maana nimesema authoritarian regimes napenda hiyo. Causes feelings of disillusionment and hopelessness to the victims of enforced disappearance. Sasa baada ya hapo alizungumza hizi element tatu za hilo kosa. Alizungumza Jebra, sina haja ya kurudia humo, ziko kwenye hiyo convention na katika tutakapotunga sheria yetu hizi elements ndio zitabidi kuwa proved mahakamani kama tunaenda kushtaki. Lakini vile vile inaweza ikawa short term au long term kama alivyosema, na nimenukuu hii kesi ya Roberto Augustini Urrutia ambaye alidisappear for 7 days only, na alikuwa wapi? While being transferred from one prison facility to another under the concealment of his fate. Makamanda wa polisi mko hapa, kumhamisha mtu kutoka detention moja kumpeleka ingine kwa kumficha ni disappearance. Sio kama mlikuwa mnajua. Sasa under the convention ambayo imeanzishwa, wameanzisha kamati maalum ya kufuatilia utekelezaji, inaitwa Convention on Enforced Disappearance, CED. Kwa hata Tanzania tukiratify tutakuwa hivyo. Wanasema hayo, kitu kikubwa ambacho kinasumbua kwenye hili kosa ni refusal to acknowledge such deprivation of liberty or by concealment of the fate or whereabouts of the disappeared person. Na wanatumia neno deprivation of liberty is more broad.
Sasa hilo ndio kosa ambalo linafanyika. Kwa hiyo definition ya hilo kosa ina include vile vile any other form of deprivation of liberty, sio tu arrest, detention na abduction. It is very broad. Kwa hiyo sasa mental element ya hili kosa, maanake unapoenda mahakamani kuprove kosa lazima kuwe na mens rea. Kuna mtu mmoja alikuwa hajui sheria akaniambia, sasa mens rea maanake ni nyuma ya mwanamme. Nikamwambia hapana, it does not mean the rear of the man. Ni mental element ya kosa. Na wanasheria bila kusema mens rea huoni kama umesoma sheria. Ila mama yako akikuuliza useme mens rea maana yake nini? Kile kitu ambacho ulikuwa nacho kichwani wakati unataka kutenda kosa. Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Na ili usitende kosa tunakuzuia ili usitekeleze kwa kitu kinaitwa preventive detention. Marehemu Nyerere aliwahi kusema that is the only law which does not create any offense. Preventive Detention Act does not create any offense because preventive detention is not a crime. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu ukienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano. Kupanga maandamano imekuwa kosa? Hapana. Tulifikiria akiandamana ataleta vurugu. Kwa hiyo Kamanda Muliro amegeuka Yesu Kristo. Anaweza akawaangalia tu Chadema akajua kesho mtafanya maandamano na mtasababisha vurugu. Kwa hiyo tunawazuia. Alafu anaweza akatumia nguvu nyingi kuzuia kuliko kuja kupambana na kosa. Kamanda, mko vizuri. Nilipita pale, mimi naendaga Mbezi Beach. Kuna yale malori ambayo yanasafishaga mpaka hata kama mmeweka matairi, magogo, wana gari lao. Alafu kuna lile gari lingine linakuwa na pilipili, ni maji ya pilipili. Kwa wale ambao mnataka kuwashawashwa. Kwa hiyo waliyapanga pale ili kila anayepita ajue nikiandamana nitadisappear. Msishangilie. Sasa the mental element ya enforced disappearance ni intention of the perpetrator to place the victim outside the protection of the law. Kwa sababu unapokuwa detained against your will, it means they don't want you to appear before any law. Kwa hiyo ndio mental intention. Kwa hiyo ndio mens rea hili kosa. Ukinikamata, ukinidetain. Lakini lingine, hii sasa inachangia directly kwenye refusal to acknowledge the deprivation of liberty or denial to give information. But that is what they do. Huwezi kutoa taarifa. Ukimuuliza anasema hatuna taarifa. Hatujui nani kamkamata. Hatujui yuko wapi. Kwa hiyo unachanganyikiwa wewe unayeuliza maswali. Huwezi kupata majibu. Aha. Sasa who is a missing person? Mheshimiwa Jebra, ndugu zangu naomba msichanganye kati ya missing person na enforced disappearance, lakini vinafanana fanana. Missing person inashughulikiwa na Umoja wa Mataifa kuhusu International Migration Committee. Lakini wanasema hakuna international definition ya missing person. Ila a missing person is a person who has disappeared. So you disappear first and then you become missing. Are you following? Kwa hiyo kudisappear ni kutoweka, kumisi ni kutoonekana. Are you following? Kwa hiyo una disappear na kinachofuata ni kwamba you are missing. Lakini kumiss ni wape warning.
Sheria ya nchi hii inatambua missing persons. Sheria moja ambayo inatambua missing person ni sheria ya ndoa. Inasema, wanaume tupo hapo, ukitoweka nyumbani kwako zaidi ya miaka 5, mke wako hajui uko wapi, you are missing. Ataenda mahakamani, atatafuta kitu kinaitwa judicial notice of a missed person, alafu anaolewa na mwanamume mwingine, alafu wewe bahati mbaya unafufuka, utaenda mahakamani kwenda kuprove kwamba nimefufuka. Hiyo ndio missing, si ndio? Haukulazimishwa, uliingia mitini mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu anaweza kamiss kwa mambo mengi. Sasa nimeona niliseme hili kwa sababu you can miss ama kutokana na vita inatokea. Si unaona huko Kongo wapi eh? Watu wanapotea kutokana na mavita yanayopiganwa. Unaweza ukapotea kutokana na umelazimishwa, unaweza natural disasters zikitokea unaweza ukapotea vile vile, na rise yale ma drug dealers yanaweza kukupoteza. Illegal immigrants wanazama baharini kila siku, si wanapotea, si ndio? Na hizo sisi nimesema niiweke hili ili tusichanganye na enforced disappearance. Tofauti kati ya kumiss kutokana na natural phenomena, that is not a, it is against your will, lakini hujalazimishwa na mtu yoyote, imetokea. Sasa hiyo ni muhimu sana, lakini vile vile tusisahau kuhusu gendered impact of enforced disappearance. Wanawake ndio wanaosuffer kweli kweli. Kama mume amedisappear, mke anasuffer. Kama mke amedisappear, mume anasuffer. Kwa hiyo kuna endangered aspect. Sasa hizo constitutive elements mtazisoma baadaye. Nimezifafanua, muda unaenda vizuri kuhusu hizo. Ni three cumulative, zote lazima ziwe proved pamoja ili kuweza kunani. Sasa nimezifafanua kwa undani kwenye hiyo mada yangu. Naenda haraka ili tuone kitu kingine ambacho inabidi mzingatie ni the continuous nature of the offense and its consequences in criminal law. Tangu siku yule mtu amepotea mpaka atakapokuja kupata taarifa zake, bado ni kosa linaendelea kutendeka. Hiyo ndio tofauti ya hili kosa. Kwa hiyo wale aliotaja wote bado kosa linaendelea kutendeka mpaka tutakapopata taarifa zao uhalali wali wako wapi. Hiyo ni continuous nature. Kwa hiyo ina begin at the time of abduction and extends for the whole time that the crime is not complete. Kwa hiyo the crime is complete mtakapopata taarifa kwamba huyu mtu yuko wapi au amekufa au amefanya nini. Are you following? Sasa participation in the commission of enforced disappearances and inchoate offenses. Mnafahamu kwamba complicity, command, responsibility or instructions, instigation, consent, acquiescence and active concealment zote zinasemekana kwamba wewe umeparticipate kwenye kutenda kosa. Na mara nyingi wale maagenti wa serikali, maafisa, kwamba nimeagizwa kutoka ngazi za juu. Huyo ngazi za juu naye anahusika kwenye hilo kosa ingawaje sio direct. The famous Afande doctrine. Kwa hiyo ndio ile ambalo kwa hiyo superior ambaye anatuma hizo ni kama ambavyo inatumika kwenye Rome Statute, wameshalitambua hilo na limeshagundua, na Supreme Court ya Peru iliamua vile vile the duty to provide information ni crucial. Kwa hiyo serikali inapaswa kutoa taarifa kama inazo, lakini International Legal Framework on Enforced Disappearance kama nilivyosema, ameshazungumza sana hiyo convention ambayo imeshakuwa ratified na ile siku ile tu ilipotoka ilikuwa signed, Tanzania imesha sign na sasa hivi is an international inatumika na sasa hivi Kenya wanazo hizo sheria zinazofanana na ile Rome Statute, na codification ni very important ili kuweza kuitekeleza hapa Tanzania, na good practices nchi zimesha codify zikaenda. Sasa nitaenda haraka sanctions ambazo zipo na itabidi tujadili. Adhabu ni nini akipatikana mwenye kosa? Kuna nchi zinazungumza habari ya kifungo cha maisha, kingine wanasema death penalty ambayo inapigwa vita, wengine wanasema kati ya miaka 15 mpaka 40.
Na niwaambie ndugu zangu, wanaita mvua kule mtaani, mvua nyingi, sheria nyingi hapa Tanzania, mvua nyingi ni kitu cha kawaida. Hili kosa wanasema tusiache discretion kubwa sana, tuseme kuna minimum na maximum ili mtu apate hilo. Sasa huo ni mjadala ambao utakuwa mgumu sana kwenye kujadili hiyo sheria, na ni vitu ambavyo inabidi kuvifikiria. Lakini vile vile kuna aggravating circumstances, kwamba wataweza kujitetea na mitigating circumstances ambazo zinaweza zikatolewa, mtazizungumza hivyo. Lakini kama guarantee against impunity, it is important because of the vicious nature of the offense. Tusipodili na hiyo itakuwa ni tatizo, watu wanapotea, hawajulikani walipo, na inakuwa nani. Na due obedience to superior orders, nimesema the Afande doctrine hiyo huku hatuitaki. No order or instruction from any public authority, civilian, military or other, may be invoked to justify an offense of enforced disappearance. Wewe umetenda hilo kosa au unasema mimi nilitumwa. Kuna watu wanaanza kuzungumza zungumza hayo, lakini na mmeona kilichotokea huko Dodoma. Ukituma mtu, yule mtu sasa uliyetumwa, tumia akili zako za kuzaliwa, kwa sababu commission of a criminal offense haina ujomba. Unatenda kosa ni akili yako mwenyewe, are you following? Yule mwingine kama utasema alitumwa, tutaangalia I participate kwa kiasi gani ili iweze kuwa established, na hakuna kuweka statute of limitation. Sasa domestic nimeziorodhesha tu niwaambie hivi, under the penal code ina establish offense ya abduction and kidnapping, si ndio? Lakini sio kuhusiana na disappearance. Ni yale ya kwetu ya sisi civilian. Sheria inaruhusu vile vile, Penal Code na Criminal Procedure Act inaruhusu kufukua kaburi kujihakikishia kwamba mtu aliyekufa kifo chake kilitokana na nini. Are you following? Mnakumbuka the 6 floating bodies in Ruvu River? Kilichotokea nini? Tulienda tukazika kama mbwa tu. Hatukutaka hata kujua DNA yao ni nini. Wakati kuna sheria ya registration of births and deaths. Tanzania we have a problem. Are you following? Tunazaliwa hovyo hovyo, tunakufa hovyo hovyo. I'm sorry to say that. Hatuandikishi kuzaliwa, hatuandikishi kufa. Wakati hii huduma imeshashushwa mpaka kwenye ngazi ya tarafa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhamasishane ili kujilinda, jiandikishe. Na ukijiandikisha inatia uoga, maana unajulikana. Usipojiandikisha ukifa unasema kuna maiti imeokotwa hapa, hatujui hata ni nani. Lingine ambalo linafanyika, Data Protection Act inafanya kazi sasa hivi. But data zetu zinakuwa protected kiasi gani? Maana pale ndio ambazo tunaweza kwenda tukupata data zako. Sasa hivi ndugu zangu, data tunasambaza hovyo tu. Kuna mtu ambaye hana simu ya mkononi hapa? We data zako umemwachia nani? Umepeleka Voda, peleka Tigo, peleka kila mahali. Are you following? Ni rahisi sana watu kukutrace, si ndio? Muulizeni Mheshimiwa Lissu. The Right to Information Act inafanya kazi Tanzania. Under that law una wajibu wa kuomba taarifa kutoka vyombo vya serikali. It is your right. Inahusiana na disappearance. Alafu the Criminal Procedure Act ina protect the rights of lawful arrest, detention na vitu vingine. Kama umekuwa unlawfully arrested, sheria ya Criminal Procedure Act inaweza ikahusika. Alafu lingine ni Preventive Detention Act, bado inafanya kazi. Ile sheria inazungumza kuhusu detention without trial, lakini angalau utajulikana huko wapi. Ndio maana unakimbilia mahakamani, unasema tuleteni huyo mlimdetain, mtueleze sababu kwa nini mmemdetain. Under the Regional Administration Act ambayo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaipenda sana, anaenda kwenye mkutano wa hadhara kufungua kisima cha maji, kisima kinakuwa kina matatizo, sema kamanda, kamata huyu. Hivi maaskari mnajua kwamba kuobey unlawful order is against ethics za askari?
Ila ni askari gani mwenye ubavu wa kumkatalia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama? Atapiga saluti, atakuwa arrest, alafu ajui amekuwa arrest kwa sababu gani, alafu anakupeleka wapi? Unaona eh? Alafu anakufungulia chaji ipi? Kwa hivyo hatuelezwi hata wale waliokamatwa wameishia wapi. Are you following? We have a right to know. Maana ndio mwanzo wa kupotezana. And then habeas corpus kama nilivyosema za mwaka huu 40, Inquest Act, ndugu zangu, kuna hii sheria huwa haitumiki mara nyingi sana. Hii sheria inaruhusu mtu ambaye amekufa kwenye mazingira ambayo hayajulikani, yani ina maana unnatural death, kwenda mbele ya hakimu anayeitwa coroner na kutaka taarifa za madaktari na vitu vyote waliofanyia uchunguzi huo mwili, tujue kwamba huyu alikufa kwa natural death au unnatural death. Tukisema alikufa unnatural death, tunaanza kuchunguza, inakuwa ni criminal offense sasa, nani alihusika na kifo chake. Lakini mmeshawahi kusikia coroner inafanywa kazi nchi hii? Have you heard about inquest? Kuna mawakili hata wengine hawajui inquest inafanyikaje, lakini you have a right. Hakimu ndio anafanya. Human DNA Act iko Tanzania, lakini sisi tuna DNA bank Tanzania? Hatuna. Ndio maana tunakufa kama mbwa tu. Lakini wenzetu wa Europe una DNA bank mpaka sasa hivi wana DNA, wana benki ya dental formula. Unajua meno ya mtu ndio huwa hayaozi haraka, si ndio eh? Kwa hiyo ukifa wakifufua lile lilifuvu watatumia dental yako kujua wewe ni nani. Are you following? Sasa sisi hatuna ya DNA tu hatuna. Wakina mama mpo hapa, watu tunapimaga tu DNA kama unataka kumkataa mtoto, lakini kuitumia ile kama protection yako against enforced disappearance hatujaifikiria hilo. Ipo hiyo sheria. And then Organized Crime Control Act inazungumza kuhusu human trafficking ambayo ina contribute sana kwenye watu kudisappear. Prevention and combating of corruption, corruption inahusika. Police Force and Auxiliary Act wana utaratibu wao namna gani sasa, lakini huwa wanatuambia tunaenda kuisaidia polisi, lakini GPO yao inawaelekeza namna gani wafanye taratibu. National Prosecution, of course DPP ana hiyo kazi ya kuprosecute. Office of Attorney General ana mamlaka hayo ya kushauri serikali. Judicial Administration Act inahusika na utawala wa sheria, na katiba ya nchi inazungumza kuhusu protection ya rule of law. Sasa nimezungumza hayo, Tanzania has not ratified and there is no single piece of legislation inayotamka kuhusu hilo kosa la enforced disappearances. Kwa hiyo hizo various offenses haziwezi kuwa ni sufficient kwa ajili hiyo. Sasa niende haraka na vile vile utabidi upelekwe mbele ya competent judge au tribunal. Sasa nadhani niende haraka haraka kuhusu conclusion na recommendation. It is important to keep in mind that the primary responsibility for addressing the plight of disappeared, missing persons and their families lies with the state authorities. Tupo hapo. Nchi hii kulingana na ibara ya 8 ya katiba ya nchi, sisi ndio tunaipa serikali mamlaka. Inaitwa People's Sovereignty. Chadema wameichukua wanaiita People's Power. Ile maana yake ni sovereignty, ila kwa sababu nafikiri Kiingereza hawajui sawa sawa. In this regard, states are required to adopt and apply measures at the domestic level to fulfill their obligations under international law. Sasa niwaambie kitu kimoja. Nimesema enforced disappearance is a crime against humanity under the Rome Statute. Tupo hapo? Unajua maana yake nini? International crime sasa hivi inaitwa ni erga omnes. Maanake inatawaliwa na customary international law. So you don't even need a domestic law kutambua hilo. Kwa hiyo tayari taifa lina obligation hii, hata bila kuwa na sheria, lina obligation under the Rome Statute kuhakikisha kwamba there is no crime against humanity. Ya pili, kwa sababu enforced disappearance vile vile inamhusu mtu mmoja, ndio sasa inakuwa a crime, ndio ile ambayo tunahitaji sheria mahususi kwa ajili ya kuitekeleza. Kwa hiyo tutakapo ratify tutaweza kuitekeleza hiyo. Sasa nimesema recommendation ambazo nazizungumza. Ndugu zangu, hizi recommendation niseme sio zangu, Ni za kamati ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa inafanyia kazi enforced disappearances. Na hizi ndio working terms of reference zetu baadaye. One, ratification of the relevant international instruments and incorporation of those instruments in domestic legislation, in particular the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Hili linahitaji wadau kushirikiana na Bunge, Foreign Affairs, Parliamentary Draftsman na sisi wadau kupeleka maoni yetu hiyo sheria tunayoitaka. Section 4 lianzisheni sasa. Si kwani mnasubiri parliamentary draftsman awadraftie hiyo sheria? Hii draftini, alafu mkienda kudiscuss na serikali mnakuwa na argument, sio mnaenda na maneno tu. Mkidraft wakikataa, hiyo ni swala lingine, lakini hata hamjajaribisha mnaanza kupiga kelele. Oh, hawatupendi, hawatupendi. Nani anapaswa kukupenda? Codification of an autonomous offense of enforced disappearance sufficiently broad to cover enforced disappearances committed as part of a widespread or systematic attack against a civilian population, but also isolated acts. The revolutionary government of Zanzibar inabidi muihusishe. Are you following? Jirani yetu kule hatujui. Sijajua kama na wenyewe wanadisappear kule. Lakini kama wanadisappear tutawasiliana. Tanzania tuna hilo tatizo, tunapotunga sheria wanauliza hii ya muungano au sio ya muungano. Kwa hiyo lazima muwe nalo kichwani. Usije ukapotezwa hapa wakakukuta Zanzibar. Hapo wakasema hakuna sheria Zanzibar inayohusu hilo. Kwa hiyo sheria kuhusu enforced disappearances inabidi iwe ya bidi mjadiliane. Inclusion in the definition ya zile element cumulative tulizozungumza ambazo hazipaswi kusahaulika. And then kitu ambacho kingine mtafanya, establishment of a comprehensive regime of individual responsibility in relation to enforced disappearances, including superior responsibility. Lazima tuiweke very clear kama ambavyo iko kwenye Rome Statute. Hauwezi kukwepa kusema mimi ni maelekezo kutoka juu. Maelekezo kutoka juu tunataka tujue wa juu. Providing for appropriate penalties. Ile kwa nazungumza, lazima tufikirie ni aina gani ya adhabu tunapaswa kuzitoa. Providing for appropriate mitigation or aggravating circumstances, maana watu wanaweza wakajitetea kwa mengi, msiachie tu iwe ni discretion. Exclusion of the crime of enforced disappearance from the application of amnesty law. Hakuna msamaha kama utakutwa na hatia kwamba umehusika. Hii biashara ya kusameheana, sijui rais katekeleza mamlaka yake amesamehe, tunaomba mtusamehe kwa hilo vile vile. Hakuna msamaha, ni sana mbakaji tu. Are you following? Lakini nimeshaona mpaka siku hizi hata wabakaji unakuta msamaha wa rais wamo, wanarudi tena kuendelea kutubaka. Providing that no order or instruction may be invoked to justify an enforced disappearance, whether qualified as a crime against humanity or not. Providing that enforced disappearances are not subject to statute of limitation, ni very important. Lakini lingine, providing that enforced disappearances can never be considered as an in-service offense. Maana tunaweza kufika mahali tukasema hili kosa bwana kama linawahusu askari na wanajeshi tulirudishe nyumbani tukalisikilize humo humo kwenye military na hiyo hapana. Umefanya ile hadharani kwenye uraia. Si kama polisi ukifanya kosa la jinai tunakuvua hayo magwanda, tunakukabidhi uraiani, unaenda kula kwenye ile ile chumba ambacho ulikuwa unatupeleka kabla. Providing that for universal jurisdiction and for the principle of aut sedere dedere aut judicare. Ni kwamba, na hii ni lazima ni qualify, any crime against humanity inakuwa affected na ile universal jurisdiction. Kwa hiyo ndio hiyo ambayo tutafanya. Baada ya hapo kuna mtu alikuwa anahangaika, sio anataka kuniandikia karatasi kwamba muda umeisha, hajui kwamba nimesha time. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Jaji. Makofi mengi tena kwake kwa mara nyingine.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.